Kwingineko ni kwamba familia moja mjini Kitengela inaomboleza kifo cha mtoto wao mwenye umri wa miaka 4 aliyekufa maji. Mtoto huyo alianguka kwenye shimo la maji lililokuwa limewachwa wazi pale alipokuwa akicheza na wenzake.
Hili ndilo shimo la maji lililokatiza ghafla maisha ya mtoto mwenye umri wa miaka 4 katika mji wa Kitengela hapo jana. Philip Munene alikuwa akicheza na wenzake wakati alipokutana na mauti yake katika shimo hili lililoachwa wazi katika eneo la ujenzi.
Mtuma kwa duka, lakini vile tu mchezo ya watoto akapita kwa duka na akaelekea mahali kuna tank, na kwa dakika kidogo tu nikaitwa nikaambiwa mtoto ameingia kwa maji. Lakini nashukuru Mungu, sina maneno ya kusema kwa sababu Mungu ndiye ajua yote. Alikuwa kijana wangu nampenda, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya muda ambao tulikaa na yeye, na nashukuru tu. Nasema jina la Mungu litukuzwe.
Watoto hao walipomwona mwenzao anakufa maji, waliwaita watu waliokuwa karibu kwa ajili ya kuwasaidia.
Nilikuja nikapata mtoto ameanguka kwa shimo, tukajaribu kuokoa maisha yake, tukamchukua tukamfinyafinya tumbo juu alikuwa amekunywa maji kabisa kabisa. Tukiwa hii hali ya kufinya tumbo, tukachukua mtoto tukampeleka hospitali Pona, tukaenda tukaita daktari ampatie oxygen, akaongezewa oxygen. Vile akiwa tu hali ya kuongezewa oxygen, mtoto akaaga akatuacha, na walikuwa watoto wawili. Vile walikuwa watoto wawili, ndugu yake ndio aliweza, watu ndio waliweza kumuokoa. Huyo hakuumia, hakukunywa maji, akapewa first aid, kukawa hivyo. Lakini tungeomba tu juu tuko na watoto, hii shimo iweze kufunikwa juu watoto wanachezeanga pahali hapa, kifuniko at least tutakuwa na raha.
Babaye mwenda zake anaelezea uchungu alionao kwa msiba uliowafika.
Sijui niseme nini, kwa maana ishafanyika, imefanyika, na ni kijana wangu wa kwanza ambaye nilikuwa nimependa kwa roho yangu yote. Sasa labda tu niambie Mwenyezi Mungu anibariki na anipe neema mimi na jamii yangu, na pia atusaidie na mtoto mwingine ambaye atareplace Nene.
Huzuni iliwakumba wengi waliofika hapa kujionea kilichojiri. Mwakilishi wa wadi ya Kitengela Daniel Kanchori alikosoa mwenendo wa wajenzi kuacha mashimo kama haya katika maeneo ya ujenzi.
Leo tumepoteza mtoto kwa sababu ya shimo hizi za mijengo zinazoendelea, ambayo ni kinyume ya sheria. Nyumba inafaa kuwa imefenziwa mjengo ukiendelea. Shimo hizi ni mingi sana katika mji huu wa Kitengela, na maafisa wa health na wale wanahusika na ujenzi wamezembea kazini na inahatarisha maisha ya watu wengi, na ni wakati hawa waondolewe, wengine waingie, maana hatutaendelea kupoteza maisha kila wakati.
Wakazi wa Kitengela wanaomba mamlaka husika kuhakikisha kuwa wanaoendesha shughuli za ujenzi katika eneo hilo wanazingatia kanuni zilizowekwa. Mary Kilobi, KTN Leo.